Kama ingekuwa wewe ungefanyaje? Unaishi na mwanamke ambaye unampenda sana na mpo karibu kuoana, lakini ni mvivu kiasi kwamba hajui hata kupika. Sasa kwenye harakati zako unakutana na mwanamke ambaye ni mama ntilie mtaani, anakupikia vizuri, anakujali kama mume wake. Je, ungefanyaje? Ungana na mimi kwenye hii filamu mwanzo mpaka mwisho, utagundua ni kitu gani ambacho mshikaji alikifanya. Je, uamuzi aliochukua ni sahihi au sio sahihi? Kabla ya subscribe na utani notification bell ili uwe wa kwanza kupata notifications za recap mpya zinapotoka hapa kwenye hii channel. Movie inaanza, kuna mshikaji amelala anaitwa Desmond. Kidogo anakuja mpenzi wake anamuamsha, kisha anamwambia kwamba ameshamwandalia nguo na chai, amke ajiandae aende kazini. Sasa mshikaji ameamka na mshikaji anaonekana ni mwenye furaha sana na amelizika na maisha yake yani. Mida ya baadaye tunaona wamekaa mezani pale wanapata breakfast. Sasa najua utajiuliza kwamba mbona mwanamke kashampikia mshikaji na wanakula. Endelea kubaki na hilo swali lako hivyo hivyo, baadaye nitakwambia kwa sababu gani wanakula hicho chakula. Basi bana, msosi mwingi, stori za hapa na pale, watu wana furaha na nini, maisha mazuri tu. Oya. Huku mtaani tunakutana na huyu dada. Huyu dada anaitwa Elizabeth. Sasa hapa pembeni kuna huyu mteja. Huyu jamaa anaitwa Boyoyo. Boyoyo anakula tu hapa, ana furaha, anafurahia chakula cha Lizi. Lizi akamwambia kwamba we kula tu hapo furahia, lakini kumbuka last week hujanilipa hela yangu. Mshikaji akasema Lizi, hemu acha basi, nitakulipa tu kipenzi. Sasa baadaye Lizi akamfuata pale. Amefika pale mshikaji akaanza kumtongoza, akamwambia unajua mimi nakupenda sana wewe, dunia nzima inajua na nataka nikuoe. Lizi akamwambia kwamba unioe, umuoe nani? Hakuna mtu atakayemuoa hapa. Hem, jitazame kwanza, wewe ni wa kunioa mimi? Kashikaji akaanza kusema kwamba Lizi, wewe subiria tu, nina beti, nikifanikiwa tu mimi nakuoa na kuweka ndani na ile restaurant inakuwa kubwa. Lizi si akamchomolea, mshikaji akaanza kuimba damiunger unke unger. Lizi akamwambia kwamba we haupo sawa kabisa yani. Sasa baadaye Lizi akamwita mfanyakazi wake akamwambia kwamba huyu Boyoyo akija hapa bila hela usimpe chakula tena, ana madeni mengi sana. Kisha Eno akaondoka pale. Lizi akaendelea kuongea na wateja wake wengine. Mwangalie Boyoyo. Boyoyo anahuzunika sana yani, anaona kama da, hii nafasi nimeikosa, oya so poa yani. Mida ya baadaye sana, baada ya shughuli zote za pale restaurant, tunamuona Lizi anapiga mahesabu yake pale. Kidogo akaja Boyoyo. Boyoyo amefika pale ana maua mkononi, anaimba tu. Lizi akawa anamwangalia tu, mshikaji anakata mauno, so poa, hebu angalia kwanza. Sangapi mshikaji asianze kurusha voko tena? Oya, mshikaji alipiga mpaka goti chini anaomba. Lizi akamjibu Boyoyo akamwambia kwamba nishakujibu kitambo sana, nishakwambia wewe huwezi ukanioa mimi na wewe sio type yangu, unaona eh? Mshikaji akasema kwamba nisikilize, wewe usinione mimi hivi, mimi nina hela sana. Yaani kuna beti moja tunaisikilizia, nikipiga napiga milioni 200 na kuoa tunakuwa na maisha mazuri yani. Hem, tizama, tizama umkeka kwenye simu yangu. Ona, ni hicho tu, nikishinda tu hapo tumekuwa matajiri na tutaifanya ile restaurant itakuwa bonge la restaurant, itakuwa kubwa sana yani. Baadaye mshikaji akasimama akamwambia nisikilize, nipe nafasi moja tu nitakushangaza sana. Lisa akamwambia utanishangaza eh? Aya, njoo nishangaze. Kuna pesa hapa natakiwa niilipe, sijailipa, nadaiwa kama 30,000 hivi. Aya, nishangaze sasa hapa. Jamaa akamwambia kwamba kweli unamaanisha? Akawa anachungulia pale. Akasema 30,000? Lisa akamwambia 30,000, njoo ilipe hela nishangaze sasa. Lisa, nitakushangaza siku nyingine. Oya, mshikaji akasepa mzee. Noma sana. Asubuhi nyingine huku kwa mwanetu Desmond ametoka amefika pale kwenye breakfast, anakuta amemwandalia chakula pale. Akaangalia akasema ah, hakuna kitu kingine yani, ni hivi hivi tu. Akataka kufungua pale yale, lakini kikamshinda, ikabidi aondoke tu. Sasa najua utajiuliza mbona chakula ni kizuri tu alafu mshikaji hataki kula. Endelea kutizama utagundua kwa sababu gani. Basi bana, mida ya baadaye mshikaji yupo kazini kwake huyu jamaa ni contractor au ni fundi ujenzi tunaweza tukamuita hivyo. Sasa yuko pale na mshikaji wake wanaongea, wanaangalia ile nyumba, wakaanza kushauriana kuhusu ujenzi wao. Baadaye kidogo Desmond akamwambia mshikaji wake kwamba ah, oya, mimi nahisi njaa kinoma yani. Jamaa akamuuliza kwamba kwani hujala nyumbani? Mshikaji akasema ah, sijala mimi. Kila siku mikate na mayai, mikate na mayai. Mimi nimechoka bwana, nahitaji chakula kingine cha tofauti. Chakula ambacho kinaweza kikanikumbusha hata maisha ya zamani, maisha ya nyumbani na nini, vitu kama hivyo. Sasa mshikaji wake akawa anamcheka pale. Hapa tunagundua kwamba mshikaji amechoka chakula ambacho mke wake anampikia kila siku. Inaonekana kwamba ni chakula ambacho kinajirudia rudia mara kwa mara. Basi bana, mshikaji wake akamwambia kwamba sawa, ngoja kuna kantini fulani naijua, hebu ngoja nikupeleke twende tukale pale. Basi bana, huku kwa Elizabeth tunamuona yuko anaongea na wateja wake pale. Mida kidogo akaja Desmond na mshikaji wake. Wamefika pale, Elizabeth ile kumuona tu mshikaji akajisemea kimoyomoyo kwamba Mungu anaumba sana. Amemuumba huyu kijana, ona alivyo mzuri. Sasa baadaye akawakaribisha pale, kisha akawauliza wanakula chakula gani, wakamwagiza pale. Desmond akaagiza anataka ubwabwa na samaki. Mshikaji naye akasema na mimi niwekee hivyo hivyo. Bibi akawa amesimama pale anamwangalia sana Desmond, kisha akamwambia sawa, ngoja nikawachukulie chakula. Mida kidogo akaleta chakula pale, washikaji Wakakaribishwa. Oya, Lizi amemkubali sana mwamba, hebu ona anavyomwangalia kwa jicho la upande, kashamkubali sana yani. Basi bana, Desmond akaonja kile chakula, oya ni kitamu so poa yani. Desmond akamwambia mshikaji wake kwamba oya, hiki chakula mbona kitamu sana hivi? Mshikaji akamwambia nilikwambia chakula cha mtaani ni kitamu kinoma yani. Basi bana, mida kidogo washikaji wameweza kula msosi pale. Lizi akaja, alipofika akawauliza kwamba mmeenjoy washikaji? Yeye tumeenjoy. Ni shilingi ngapi? Dada akataja bei pale, akamwambia he, nalipia wapi? Dada akamtajia namba, mshikaji akaweka hela kwenye simu. Sasa baada ya mshikaji kutuma hela, hela ikawa haijafika kwenye simu ya Lizi. Lizi akamwambia kwamba ah, bosi, naona hela bado haijafika huku. Mshikaji kuangalia kweli hela haijafika. Sasa Lizi akamwambia tu kwamba basi sawa, naomba namba yako, kama hela ikifika nitakwambia. Mshikaji naye hana shida, akachukua simu akamwandikia namba pale. Kisha baada ya hapo mshikaji akasimama na mshikaji wake wakawa wanaondoka. Lizi akawa anamwambia kwamba si mtarudi tena, karibuni sana. Washikaji wakasema ya tutarudi, bila shaka tutarudi. Desmond anaonekana ana furaha sana na kashiba sio poa yani. Basi bana, washikaji wakaondoka. Lizi akawa amebaki pale anamwangalia sana Desmond. Oya, sio poa. Huku kwenye gari Desmond na mshikaji wake, Desmond anakisifia sana chakula cha Lizi, anasema kwamba yule dada anajua kupika sio poa yani. Mshikaji wake naye akanamwambia nilikwambia, yani yule dada sio poa, anapika vizuri mno. Mida baadaye tunamuona Desmond tayari kashafika nyumbani. Amefika tu pale, mpenzi wake akaja akampokea, kisha akamwambia kwamba nimekuandalia chakula. Otea ni chakula gani? Mshikaji akasema ah, mimi siwezi nikajua, naomba uniambie tu. Mpenzi wake akamwambia kwamba nimekuandalia kamba na wine. Oya, mshikaji akashtuka, kisha akamwambia kwamba ah, baby, samani, naomba tu chakula cha leo usiku tukiskip. Mchumbaka akamuuliza kwamba kwa nini? Jamaa akasema sijisikii kula, nahisi kama nimeshiba tu hivi. Tracy akasema haya sawa, hamna shida, basi twende ukaoge. Wakaondoka pale. Mida baadaye tunamuona Lizi amekaa anapiga piga mahesabu pale na nini, kidogo simu ikaingia meseji. Kushika kuangalia nakuta ni muamala umeingia, muamala ambao aliufanya Desmond mida ya mchana kipindi amekula kule kantini kwake. Sasa Lizi akashtuka pale, hey, sasa akawa anataka kumpigia mshikaji, akawa anajiuliza nimpigie nimwambie au niache? Ah, ikabidi tu ampigie mshikaji. Huku kwa mshikaji Desmond kalala pale kajiegemeza kwenye kitanda. Mara kidogo simu ikaita, ni Elizabeth. Elizabeth akamwambia kwamba tayari muamala nimeupokea sasa hivi. Mshikaji akamwambia ah, okay. Kisha Elizabeth akamuuliza kwamba saa karibu tena, najua utakuja eh? Jamaa akamwambia ya lazima nije. Kisha Lizi akakata simu pale. Lizi akawa na furaha sana yani, anajisemea tu eh, huyu kijana na sauti nzuri, Mungu wangu. Yani ikitokea siku moja anakuja ananiambia kwamba I like you Eliza, I want to marry you, ah, nitafurahi sana. Oya, yani Eliza anaona kama hapa ndo ameshafika kwa mwamba yani. Basi bana, huko kwa Desmond naye kakata simu kaweka kwenye meza pale. Kidogo mpenzi wake akaingia ambaye ni Tracy. Tracy alipofika pale wamepanda kitandani, mshikaji akawa anamshukuru tu, anamwambia kwamba asante kwa kuwa na mimi muda wote huo. Mpenzi wake akawa anamwambia kwamba ah, usinishukuru bwana, mimi ni wa kwako tu. Jamaa akasema ya hata hivyo tulale, maana kesho asubuhi sana takiwa niwahi kwenye hii project. Mpenzi wake akamwambia kwamba na ukimaliza hiyo project na kuomba upumzike mwezi mzima na mimi hapa. Mshikaji akasema sawa sawa, akawa anafurahi pale. Leo tena huku kwa Eliza tunamuona Eliza anatoka na Desmond kwenye restaurant yake. Mshikaji anamwambia kwamba naomba leo nikulipe cash maana sina hela kwenye simu. Eliza akasema ni sawa tu, hamna shida. Jamaa akauliza bei pale na kuingia kwenye gari kisha akamkabidhi pesa. Pesa alizomkabidhi Lizi ni nyingi sana. Lizi akamwambia mbona hizi pesa ni nyingi? Jamaa akamwambia ah, ni kwa sababu ya huduma yako nzuri, chukua tu, haina shida. Basi Lizi akamshukuru pale kisha mshikaji akaondoka. Kidogo akaja umwamba hapa, Boyoyo. Boyoyo alipofika pale akamwambia Eliza, kwa sababu mimi sitengenezi pesa ndio maana unawapatia watu wengine attention eh? Hebu angalia yule kijana pale, unampa attention kwa sababu ana kigari nini, ana pesa eh? Na kuhakikishia yule kijana atakuvunja tu moyo wako. Mimi ndo naye kupenda kweli, lakini yule atakuvunja tu moyo wako. Boyoyo ana wivu kinoma na anampenda sana Lizi yani. Sasa Boyoyo akawa amebaki pale anaongea mwenyewe tu, yani ni hasira tu. Atakuvunja moyo huyo kijana, yani aonekane kama ana upendo wa kweli, yani atakuvunja tu moyo. Tumuombeeni Boyoyo ashinde beti yake milioni 200. Maana sio poa. Basi bana, mida ya baadaye Desmond amerudi nyumbani tu, mke wake akampokea kama kawaida, akamwambia kwamba nimekuandalia chakula leo, nimekuandalia mkate na kuku na waini. Mshikaji alivyosikia tu vile, nyuso zikabadilika kidogo, mwanamke anachekacheka tu pale. Basi mshikaji akamwambia basi sawa baby, ngoja niende nikajiandae kisha nitakuja kula. Mwanamke wake akamwambia okay, basi sawa, nenda afu utarudi uje ule. Mshikaji akaondoka pale. Bado namuona mshikaji amekuja kwenye meza pale, amekaa anachunguza sana kile chakula, anakinusa, anachezea chezea ule mchuzi na nini. Mwanangu, mbona hicho chakula ni kitamu tu zule, au mimi kwa sababu nipo huku ndo sielewi eh? Kula mwanangu. Ah, mshikaji akaonja akasusa kile chakula pale, akaanza kuongea tu, Tracy ataniua mimi siku moja kwenye hii nyumba.
Sio kwa vyakula hivi yani. Hiki ni nini sasa eh? Mkate na majani. Kwani mi mbuzi au? Oya, Desmond ikabidi asimame tu pale na kuondoka yani. So angempelekea hata boyoyo kule kichakula, maana kila siku anakopa tu. Huko chumbani mshikaji kafika anawaza sana yani. Sasa ikabidi ashike simu na kumpigia Lizi. Alipompigia simu Lizi, Lizi tunamuona huko amelala usingizi sio poa. Akaamka pale, akapokea simu. Mshikaji akamuuliza kwamba samani kwanza nimekupigia simu muda umeenda sana. Nilikuwa nataka kuuliza mnafungua saa ngapi pale kantini kwenu? Binti akamwambia kwamba natoka nyumbani saa 11, nikifika pale nafungua kwenye mida ya saa 2 chakula kishaiva. Jamaa akasema okay sawa, basi mimi kwenye saa 3 nitakuja kula. Bibi akasema sawa, haina shida, mimi nitakuandalia chakula mapema tu. Kisha jamaa akamuaga pale akakata simu. Huko kwa Lizi, baada ya Desmond kukata simu akawa anafikiria sana, kisha akaanza kusema kwamba wanaume wengine bwana, sasa ananipigia usiku kwa ajili ya kuweka oda ya chakula cha kesho. Si aoe au ana girlfriend eh? Na kila siku namuomba Mungu sana anipatie mwanaume kama huyu. Sasa amekuja. Kwani ana girlfriend yule kaka? Jamani, na nitampikia vizuri, nitahakikisha tu anakuwa mwanaume wangu. Unaona sasa mipango ni mingi sana kwa Lizi. Lizi akabaki pale anafurahi tu yani. Asubuhi huko kwenye kantini ya Lizi, Lizi anawaza sana yani. Anajisemea kimoyomoyo kwamba huyu mwamba aliniambia anakuja saa 3 leo, lakini mpaka sasa hivi hajaja. Oga Desmond, uko wapi? Njoo basi. Sasa otea kitu gani? Mtizame Lizi kwanza. Lizi leo yupo tofauti sana na siku zingine. Kwanza kaweka wigi, kapaka kimekapo fulani hivi anang'aa sana. Sasa wakati Lizi anawaza pale kidogo, oya si akamuona mshikaji. Oya. Mshikaji alipofika pale Lizi akamkaribisha. Mshikaji akasema kwamba unaonekana tofauti sana leo. Saa ngapi Lizi asianze kujishikashika pale? Kisha mshikaji akamwambia lakini unaonekana vizuri mno yani. Lizi akamwambia asante. Kisha Lizi akamkaribisha mshikaji pale, jamaa akakaa. Sasa jamaa akaanza kuagiza pale, akaagiza chakula anachokijua mwenyewe. Lizi akamwambia kipo, ngoja nikuletee. Oya, Lizi alianza kuchapuka chap chap yani, anamwandalia mshikaji chakula. Kwenye hii kantini ni mtu mmoja tu ambaye anahudumiwa tofauti na wengine wote, Desmond. Eliza akampelekea chakula mshikaji, akampatia na soda ya ofa. Kisha akamwagiza yule binti kule amletee na maji. Alivyoleta maji pale akamfungulia mwamba. Oya, jamaa anapendwa kinoma yani. Hata wakati mshikaji akiwa anakula pale, Lizi akiwa yuko kule afanye kazi yoyote anamtizama tu Desmond. Basi bana, baadaye Desmond amemaliza kula pale, Lizi akaenda kutoa vyombo. Amefika pale mshikaji akamuuliza kwamba shingapi nalipia. Lizi si akaanza kuwaza, akasema kwamba kama ungekuwa mwanaume wangu ungekuwa unakula tu free yani. Sasa Desmond akamuuliza shingapi nalipia, ndio Lizi kutoka kwenye yale mawazo sasa ikabidi amwambie bei. Basi bana, Desmond akashika simu yake pale akawa anaweka pesa. Ono, niletee simu yangu hapo. Ono, waisha basi simu hiyo. Sasa baada ya Ono kuleta simu pale, bibi akawa anaangalia. Ile ameangalia muamala tayari umeshasoma. Akamwambia Desmond kwamba Desmond, nimekwambia ni shilingi 5,000 tu, mbona umeweka 30,000? Jamaa akamwambia ya, ni kwa sababu nimekubali tu chakula chako ni kitamu ndio maana nimeweka. Kwa hiyo ni kwa ajili yako matumizi mengine, au sio? Oga Desmond. Oya, Lizi alijisikia vizuri sana, akawa anamwambia kwamba wewe ni kijana mzuri sana yani. Mungu akubariki. Mshikaji akasimama pale akawa anataka kuondoka, akamwambia asante. Si akamgusa kwenye mkono. Lizi akaanza kujiongelea kimoyomoyo kwamba huyu mwanaume yuko poa sana, husband material huyu. Yaani ningepata mume kama huyu mimi sijui ningekuwa nani. Yaani ningekuwa najivunia sana yani. Mungu rahisisha basi nimpate. Lini Mungu fanya hivyo basi nimpate hivi karibuni. Oga Desmond. Siku nyingine tena tunamuona Desmond kamaliza pale kula. Bibi akamfuata akamwambia kwamba chakula ni kitamu eh. Jamaa akawa anashukuru na yeye pale nini. Kisha bibi akamwambia kwamba hebu subiri kwanza. Akaenda akamchukulia matunda akamletea akamwambia kula hapo. Mshikaji akamuuliza nini tena hii? Bibi akamwambia kwamba hiyo ni kwa ajili yako, ni free kabisa. Ukishamaliza kula unatakiwa ule na matunda kidogo ushushie. Jamaa akamwambia kwamba asante sana, akawa anakula pale. Kidogo simu ikaita, ni Toby, mshikaji wake yule anamuhitaji. Sasa mshikaji akamwambia kwamba natakiwa niondoke sasa hivi. Bibi akamwambia basi sawa, kama vipi tukufungie. Akamuita mfanyakazi wake wakamfungia matunda, mshikaji akaondoka nayo pale. Asubuhi moja tunamuona mshikaji yuko na mpenzi wake wanakimbia mchaka mchaka, mazoezi na nini, si unajua vitu kama hivyo. Mida baadaye tunaona wamekaa pale wanakula chakula, ni breakfast. Sasa wamekula pale kidogo, mwanamke akaanza kuingizia stori za ndoa. Akamwambia kwamba tayari ameshaongea na watu wa mapambo na wapo tayari wanasubiria tu wapigiwe simu kwa ajili ya kwenda kupamba siku ya ndoa yao. Mshikaji akamwambia ya sawa, lakini naomba univumilie kidogo, angalau tuvutevute muda pia tutengeneze na pesa. Bibi akasema kwamba mimi natamani tufanye haraka sana kwa sababu tumekaa muda mrefu kwenye mahusiano na hatujaoana. Mshikaji akamwambia nisikize Tracy, nakupenda sana. Bibi akasema kwamba ehe, nionyeshe unavyonipenda. Jamaa akasema nakupenda sana na isitoshe tutafanya tu hiyo wedding, mimi mwenyewe naitaka sana yani. Basi bana, baadaye wakawa wamekaa pale wakafurahi na nini. Mshikaji ikabidi amuingizie mpenzi wake masuala ya kupika, akamwambia kwamba baby, unaonaje ukanipikia samaki na ubwabwa nini kidogo. Mwanamke wake akamwambia kwamba hapana, kwani ni nani malkia kwenye hii nyumba, si ni mimi? Eh, haya naamua kila kitu ninachokitaka. Mshikaji akasema haya poa, haina shida. Wakawa wanakula pale, mwanamke anacheka cheka mwamba, unajua mwamba naye mnafiki, unasikia eti yeye chakula kitamu kweli.
Baadaye mshikaji kaingia chumbani huko ana mawazo kinoma, yani anashika tumbo, mwamba hajashiba. Ikabidi atoe simu na kumpigia Elizabeth. Akampigia Elizabeth kisha akamuuliza kwamba vipi unafunguaga Jumamosi? Elizabeth akamwambia hapana, Jumamosi mimi sifungui. Mshikaji akasema basi sawa, niwekee special order, kama vipi unifanyie delivery. Bibi naye akasema sawa, haina shida, nitakufanyia hivyo. Nitumie location yako nikuletee. Mwamba akasema ah, hapana, nakuja kuchukua mwenyewe, haina shida. Basi bibi akasema haya sawa, nikimaliza tu nitakushtua. Mshikaji akasema sawa, kisha akakata simu. Kitaalamu tunasemaje? Mshikaji kalogo kwa chakula au? Nasubiria comment hapo chini. Huku kwa Elizabeth baada ya kukata simu akawa anasema ah, mapenzi yetu ni mazuri sana yani. Yaani hapa tukimaliza moja kwa moja kwenye ndoa na tunazaa watoto watano tu, haina shida yani. Oya sio poa yani, huyu binti kashafikiria mbali sana, hata sijawaza kitu kama hicho yani. Baadaye tunaona gari ya Desmond imefika imepaki hapa. Kidogo akaja Elizabeth. Elizabeth alipofika pale akamsalimia mshikaji. Mshikaji akamwambia ya, unaonekana vizuri sana leo. Bibi akasema asante sana. Kisha bibi akasema kwamba ngoja nikakuchukue chakula chako. Mshikaji akamwambia hem, subiri kwanza, nina njaa kinoma yani. Naomba tu niingie nile ndani kwako. Bibi akasema ndani kwangu? Jamaa akasema ya. Bibi akamwambia okay, haina noma, karibu. Sasa wakati anaondoka pale Elizabeth akawa anajisemea kimoyomoyo kwamba hem, ngoja nitembee taratibu angalau nitingishe hata nyashi langu alione. Oya, hebu angalia hilo nyashi linavyotingishwa. Basi bana, mshikaji kafika huku ndani, kaandaliwa chakula pale, kaanza kula. Stori zikawa nyingi sana. Kisha akamuuliza kwamba Elizabeth, nilisikia ulikuwa unasema unataka kuongeza restaurant yako, umefikia wapi? Bibi akamwambia kwamba ah, bado napambania, nikipata tu pesa nitaongeza. Mshikaji akamwambia kwamba okay sawa, basi ukishaanza kufikiria kutaka kuongeza restaurant yako naomba unitaarifu, nitakusaidia chochote kitu. Bibi akashtuka akamuuliza kweli? Hebu niambie ukweli basi Desmond. Mshikaji akamwambia ya, wewe ukiwa tayari niambie. Oya, sijui ni wema au mshikaji naye kashaanza kumpenda, mimi sielewi. Elizabeth alifurahi sana, akawa anamshukuru mwamba pale. Sasa baadaye wakati mshikaji anakula, Elizabeth akawa anamwangalia huku anajisemea moyoni moyoni kwamba yani hapa libadilike ile movie la Kihindi basi tuanze kucheza romantic scene. Huyu bibi ana mawazo ya ajabu sana na amefika mbali sana. Sasa mshikaji amekula sana pale, bibi akawa anamtizama kisha akamuuliza kwamba unaonekana ulikuwa una njaa sana. Mwamba akasema ya. Bibi akasema kwamba kuna chakula kingine kipo, kama ukitaka nikuongeze. Jamaa akasema hapana. Bibi akamwambia basi sawa, nitakuwekea uondoke nacho. Mshikaji akasema sawa. Kisha Elizabeth akamwambia kwamba mshikaji, kama kesho pia ukihitaji utaniambia. Mwamba akasema okay, nitakujuza kama nikihitaji. Huku nje tunamuona mshikaji tayari kashamaliza kula, anatoka anasindikizwa na Lizi. Lizi kamsindikiza. Kisha mshikaji alipofika pale akamuuliza, "Hey, niambie ni shilingi ngapi kwanza?" Bibi akamwambia hapana, haina shida, usilipie wala nini. Mshikaji akamwambia hamna shida, wewe niambie. Basi niambie umenunua shilingi ngapi samaki yule. Bibi akamwambia ni kama 9500 hivi. Jamaa akasema basi sawa, nitakutumia. Jamaa akaingia kwenye gari, bibi akamuaga. Elizabeth akawa amebaki pale anajisemea kimoyomoyo kwamba yani mimi Mungu ukinipa huyu mwanaume nitakavyomfanya mimi nitamlisha na hakikisha kimenenepa sio poa yani. Oya. Baadaye tunamuona Elizabeth karudi huko ndani ana furaha sio poa, akajitupa kitandani pale. Kidogo message kwenye simu yake nti kuangalia, oya, muamala umesoma naila 100,000. Bibi akabaki anashangaa, he, akawa anashangilia pale 100,000 kwa hiki kitu nilichofanya, wali na supu tu. Ah, sasa akasema pale ngoja nimpigie kwanza nimshukuru hata. Akampigia mshikaji kisha akamwambia kwamba umenitumia 100,000. Mshikaji akamwambia ya, hiyo nimekutumia usijali, ni kwa ajili yako tu. Bibie pale akaanza kushukuru sio poa yani. Huku kwa mshikaji amekaa anafurahia TV tu pale. Kidogo akaingia Tracy. Tracy alipofika pale akamwambia, umekula chakula gani hiki, umetoa wapi? Yaani mimi najitahidi humu ndani tule vyakula vya afya, we una snack unatoka nje unaenda unakula mavyakula yenye mafuta mafuta eh? Kwa nini? Mimi nakulisha mushroom, nakulisha mkate, lengo langu ni mimi tuwe na afya tu, lakini unaenda kula mavyakula yaeleweki huko. Sasa mshikaji akamwambia kwamba nisikilize mpenzi wangu, mimi kila siku nakwambia nahitaji chakula cha tofauti, nahitaji chakula ambacho kinaweza kikanikumbusha nyumbani, lakini unisikilizi. Unanilisha tu mikate mikate, majani kama mimi mbuzi eh? Mimi nataka chakula cha tofauti, nataka nikumbuke nyumbani, nataka chakula kama cha mama yangu eh? Ulishawahi kuniambia nikakataa kukupikia, mbona nifanyie hivyo mimi? Mshikaji akamwambia nimekwambia mara kadhaa sana unipikie chakula, lakini kila siku unanipanga, unasema wewe ndo queen wa hii nyumba, si ndio? Natumia muda mwingi sana, muda mwingi mno yani kukutengenezea vyakula vyenye afya, lakini huoni hata muda ninaotumia. Unatoka nje unaenda kununua vyakula kwa mama ntilie eh? Sasa hapa tunagundua kwamba Tracy yeye anamtengenezea mume wake vyakula vya afya, yani anachokitaka ni kutokuwa na mafuta mafuta mwilini na nini vitu kama hivyo, lakini mshikaji anataka vyakula vya nyumbani natural, yani anataka ubwabwa, samaki, ugali, vitu kama hivyo. Sasa ndo changamoto inaanzia hapa, na isitoshe huyu Tracy hajui hata kupika hivyo vyakula, hajui kupika samaki, hajui kupika wali, hajui kupika ugali. Pia ni changamoto kubwa sana yani. Sasa mwisho utakuwaje? Tuendelee kuangalia. Mshikaji akasimama pale kisha akamwambia mwanamke kwamba nisikilize, mimi natoka nje. Bibi akamwambia, "He, unaondoka tena kwenye haya maongezi, si ndio? Yaani hatujamaliza kuongea wewe unaondoka."
Ondoka, si ndio? Haya sawa, nenda nenda, haina shida, nenda. Sasa baada ya Desmond kuondoka nyumbani kwake, alikuja kukutana na mshikaji wake huku na akamwambia tukio lililotokea. Mshikaji wake akamwambia kwa hiyo shida ni chakula tu. Mwamba akasema hapana, sio chakula. Yaani hata nikimwambia nipikie, hanipikii, ananipikia mataputapu yake tu. Kisha Desmond akamwambia mshikaji kwamba mimi napenda sana chakula cha Elizabeth kwa sababu Elizabeth yupo natural sana. Mshikaji akamuuliza kwamba unapenda chakula cha Elizabeth au unampenda na Elizabeth? Desmond akasema hapana, napenda chakula cha Elizabeth, pia napenda na jinsi anavyo take care kwangu yani. Mshikaji wake akamwambia kwamba nisikilize, wewe umeshamchagua tayari nani? Tracy. Sasa unachotakiwa kufanya ni kwenda kukaa chini na kuzungumza, muongee. Yani haiwezekani mnagombana kisa chakula, si ndio? Mshikaji akamwambia tumeongea sana yani. Jamaa akamwambia kwamba nisikilize, umemchagua Tracy na isitoshe hivi karibuni mnatakiwa muoane nyie, si ndio? Sasa mnachotakiwa kukifanya ni kwamba mkae muongee, yani haiwezekani tu atokee mtu umependa chakula chake sasa ndo aje kuharibu mahusiano yako, au sio? Mshikaji akamsikiliza mwamba wake kisha akasema kwamba sawa, nitajaribu kuongea na Tracy nione atasemaje. Basi bana, nyumbani kwa mshikaji baadaye huku wanapishana tu waongei. Basi Desmond ikabidi amuite mpenzi wake Tracy akamwambia kwamba samahani sana kwa kilichotokea, naomba unisamehe, na isitoshe mimi nimefanya vile kwa sababu moja tu, mimi napenda sana vitu natural na isitoshe vinanikumbusha mbali nyumbani enzi hizo na nini. Sasa bibi akamwambia kwamba wewe ulishindwa nini kuniambia mimi, si ungeniambia tu nikupikie? Jamaa akasema hata nikikwambia unipikie. Bibi akasema basi sawa, nitakufanyia mpango nikupikie. Kisha mshikaji akamwambia kwamba sawa, nimekuletea zawadi hapa, akamkabidhi bibie. Bibi akapokea pale na nini, wakafurahi. Jamaa akamsisitizia sana akamwambia nakuomba tafadhali nipikie na hamna chakula chako. Tracy akasema sawa, haina shida, nitakupikia usiwaze wala nini. Wakakumbatiana pale fulani nyingi. Baadaye tunamwona Tracy kaingia jikoni anajaribu kupika pale, kila anachokigusa akielewi, si akagusa sijui nini kikinanuka vibaya, akataka kutapika pale, akawa ananawa mikono haelewi. Sasa kutokana na hali ile ikabidi ampigie rafiki yake simu, kisha akamwambia kwamba yani leo nimejaribu kupika lakini nimeshindwa. Huyu mwanaume wangu anataka chakula cha kinyumbani nyumbani, ananiambia mimi nipike, mimi nimeshindwa. Sasa yule rafiki yake akamshauri akamwambia kwamba mimi kuna mtu namfahamu, kama vipi mwajiri aje akupikia hapo. Tracy akasema ah, mimi bwana, mimi nataka nipike mwenyewe. Bibi kwenye simu akasema he, mume wako akirudi atakula nini sasa kama kupika penyewe umeshindwa? Tracy akasema basi sawa, nipe namba ya huyo mtu ili nimwajiri aje apike leo tu hapa. Sasa baada ya maongezi mengi pale wakabaki wanacheka tu. Mida kidogo tunamuona Tracy anaingia jikoni, Otea anaingia na nani? Anaingia na Elizabeth. Oh yeah. Alipofika pale akamwonyesha vitu kisha akamwambia kwamba unatakiwa unipikie hapa, kisha ukishamaliza kupika safisha kila kitu uondoke yani. Elizabeth akasema sawa, kisha Tracy akaondoka pale. Elizabeth akawa baki pale anashangaa ile jiko pale, anasema oya, ile jiko ni zuri sana yani. Sasa mimi najiuliza maswali hapa, vipi kama Desmond akimkuta Elizabeth nyumbani kwake, na sio tu nyumbani kwake, yani chakula ambacho alitakiwa apike mke wake anakipika Elizabeth. Sijui umeshanipata hapo. Inaweza ikawa ni matatizo makubwa sana kwa sababu mke wake hapa ni sawa na kuchiti tu, anachiti yani. Basi bana, mida baadaye tunamuona Tracy kamleta mpenzi wake pale, kamfunga macho, anamwambia kwamba ana surprise yake. Kamfikisha mshikaji pale, kisha mshikaji kufungua macho hivi anakuta ni chakula anachokipenda. Oya, hajaamini kama iko chakula mke wake kampikia. Sasa jamaa akakaa pale na kukionja, ile kukionja tu hivi ni kama ile ladha anaifahamu. Akasema hiki chakula ni kama nafahamu hii ladha hii, eh? Chakula kina ladha kama chakula cha mama yangu. Mke wake akamwambia kwamba ya, nimepika, mimi ni noma. Jamaa akasema ya, chakula kitamu sana. Oya, mshikaji alikienjoy kile chakula yani bila kujua kwamba aliyepika ni yule yule Elizabeth ambaye anakula kwake kila siku yani. Sasa Tracy akawa anajichukulia misifa tu pale, anajisifia na yeye kwamba oh, amepika vizuri sijui nini. Ngoja siku mwamba aje amwambie ampikie live ndo atajuta sasa. Bado kwa Elizabeth, oya, Elizabeth ilo na Boyoyo hawaachani. Anamwambia Boyoyo ampatie pesa zake. Oya, alikuwa anafoka pale vibaya mno. Anamwambia naomba pesa zangu. Mshikaji anasema ah, kwani ni shilingi ngapi unanidai? Elizabeth akasema nakudai shilingi 14,000. Mshikaji, ah, 14,000 sio kitu, nitakupatia haina shida. Nikishinda tu beti yangu milioni 200 mimi nakupatia tu haina shida. Elizabeth akasema leo nakuashia moto leo, uondoke hapa bila kutoa hiyo pesa. Sasa kidogo si akaingia mshikaji Desmond. Desmond alivyoingia tu, oya, Elizabeth akamwachia mshikaji chapu, akamkaribisha mshikaji pale. Elizabeth akamkaribisha kwenye kiti, oya muangalie Boyoyo. Boyoyo anamwangalia, oya anatia huruma kinoma yani. Boyoyo akaanza kusema kwamba kwa nini umenyamaza sasa? Wewe si ulikuwa unanikaba hapa? Baada ya kumuona kijana handsome boy unaniachia afu unaenda unaanza kujibebisha kwake. Haya, leteni kamera tushoot sasa. Leteni kamera tushoot. Action. Oya wakawa wanamwangalia tu mwamba. Sasa Elizabeth ikabidi asimame na kumchukua Boyoyo akamtoa pale.
Siku nyingine mshikaji katoka zake kazini kachoka, sio poa. Amefika pale mke wake akamkaribisha, kisha mshikaji akakaa kwenye sofa. Sasa amekaa wameongeongea pale, mshikaji akamwambia kwamba da, nimechoka sana na hamna kitu cha moto, unaweza ukanipikia basi? Oya shughuli inaanzia hapa. Kiuhalisia tunajua kwamba Tracy hajui kupika chochote kile. Tracy akaanza kusema bana, muda umeenda, naomba tupike hata kesho. Mwamba akasema hapana, naomba nipikie sasa hivi kwa sababu nahitaji kitu fulani hivi cha moto ambacho kinaweza kikanifanya nikatulia kidogo kwa sababu nimechoka sana. Sasa Tracy akaanza kumwambia kwamba ngoja nikuandalie chakula fulani hivi. Mwamba akasema hapana, mimi nimechoka na hayo madude. Mimi sitaki vyakula hivyo ambavyo navitaka wewe. Nataka chakula ambacho nakitaka mimi, nipikie supu, ugali, yani vitu vile mimi ninavyovitaka. Bibi akasema kwa hiyo unataka niende jikoni nikapike sasa hivi eh? Sijui nini. Oya, akaanza kumfokea pale. Mwamba akamwangalia kisha akanyamaza tu, ikabidi aondoke pale. Sasa Desmond alivyoingia huko chumbani kwake akawa na mawazo sana. Ikabidi ashike simu na kumpigia Elizabeth, kisha akamwambia na hamna samaki. Elizabeth akamwambia kwamba samaki kwa sasa hivi mimi nyumbani hapa sina, labda niende nikaangalie huko sokoni. Mshikaji akamuuliza kwani ina kosti shilingi ngapi? Bibi akasema ni hela ndogo tu, ngoja nikaangalie. Mshikaji akamwambia basi sawa, nakuja kula. Bibi akamwambia okay poa, ngoja nifanye mpango alafu nikimaliza tu nitakushtua uje ule. Mshikaji akashukuru pale na nini, kisha akakata simu. Sasa upande wa pili tunamuona Tracy amekaa anaangalia movie kidogo, mshikaji akapita Desmond. Alipopita tu Tracy akamsimamisha, kisha akamwambia kwamba penzi, nina shida na pesa, nina shida kama na milioni 1 kwa sababu ile ulioniachia imeisha. Mshikaji akashangaa akamuuliza imeishaje? Nimekuachia milioni 1 juzi tu, imeishaje? Bibi akasema kwamba nilinunua vitu kwa ajili ya ngozi yangu pia na nywele, si unajua tena. Oya, mshikaji akabaki anashangaa, he. Basi bana, mshikaji akamwambia basi sawa, nitakutumia nitakapofika huko ninapoelekea. Tracy alifurahi kinoma, akawa anamkumbatia mpenzi wake pale, mabuso mengi na nini, shukrani za kutosha na kupenda nyingi. Basi bana, baadaye tunamuona Desmond kashafika huko kwa Elizabeth, kaandaliwa chakula kitamu pale, ndizi na samaki na nini. Oya, mshikaji amekula na furahi, maswali mengi, wana enjoy pale. Leo tunamuona Elizabeth yuko jikoni tena huko kwake na Tracy. Sasa amefika pale anaandaandaa. Tracy alipofika pale akampatia maelekezo na nini, bibi akaendelea kufanya kazi zake, kisha Tracy akarudi sebuleni kwenda kuangalia TV. Wakati Tracy anaangalia TV kidogo, akaingia mshikaji. Mshikaji amerudi ghafla tu, oya, akaanza kumuuliza mwamba, umesahau nini kipenzi? Mshikaji akamwambia ah, nimesahau faili langu, hebu ngoja nikalichukue kwanza. Sasa wakati mshikaji akaenda kuchukua hicho kitu alichokisahau, ikabidi Tracy asimame chapo, akakimbia jikoni kule, kisha akamwambia Elizabeth ajifiche. Elizabeth alivyojificha, Tracy akaanza kujifanya ndo anafanya kazi pale. Sasa baadaye mshikaji alivyokuja akamuita Tracy, akamwambia wewe unafanya nini huku? Si nimekuacha sebuleni pale unaangalia TV? Bibi akasema nilikuwa naangalia TV, nilikuwa napika, haeleweki yani. Basi mshikaji akamuaga pale akamkisi kisha akaondoka. Wakati Desmond ameondoka, Tracy akamuita Elizabeth akamwambia aendelee na ulichokuwa unakifanya. Akamwambia kwamba ukimaliza hakikisha umesafisha kila kitu kimekaa vizuri, sawa sawa. Tracy akaondoka. Sasa Elizabeth akaanza kujiuliza maswali. Mbona kama nimesikia sauti ya Oga Desmond? Eh? Hii ni nyumba yake. Upande wa pili huko eneo la kazi la huyu mshikaji, oya, anafoka sana Desmond. Anasema kwamba tuliwaambia, umeona ulichofanya, umefanya ujinga tu, tunapoteza hela sasa. Hebu niambie ni kiasi gani tulichopoteza? Yule rafiki yake akamwambia kwamba tumepoteza naira milioni 60. Oya, mshikaji alifoka sana. Yaani kashaingia hasara kwa muda mchache tukapoteza naira milioni 60 kwa siku moja. Oya, so poa yani. Huko nyumbani tunamuona Tracy amekaa pale anaangalia simu anafurahi kinoma. Sasa kidogo akaingia Desmond. Desmond alivyoingia tu Tracy akaanza kumuita anamwambia, hey baby, njoo uangalie hii nzuri sana, sijui nini. Sasa Desmond alipofika pale akaingia na kukaa tu. Amekaa kuangalia hata ile simu. Bibi akaanza kumwambia ona hii keki ni 3D sijui nini vitu kibao. Na nishaagiza nimwambie wiki ijayo tunaenda kuchukua. Mshikaji akawa yupo kimya tu. Tracy akamuuliza shida nini kwani? Jamaa akamwambia ah, matatizo tu ya kikazi. Oya, Tracy akamwambia kwamba mimi nilikwambia tafuta kitu kingine ufanye, achana na hiyo yanakuingiza madude hasara sana. Oya, mshikaji akawa anamwangalia tu Tracy pale. Tracy kaongea kisha baadaye akasema ah, basi achana na hiyo mambo. Achana na hiyo mambo. Hebu angalia kwanza hii keki. Hii keki hapa inauzwa milioni 10 tu. Sasa unitumie kwenye simu ili wiki ijayo mimi nikaichukue. Mwanaume, comment hapo chini. Sitaki kuongea sana mimi. Desmond akamuuliza Tracy kwamba 10 million naira kwa ajili ya nini? Keki tu? Ndio, na tayari mpaka hapo ameshanipunguzia. Baby, nataka tuchukue hii keki, ni nzuri sana kwa ajili ya wedding yetu. Oya, mwamba akawa anamkata tu jicho. Huyu dem vipi? Tuachane na ushabiki. Ah, huyu dem anazingua bwana. Desmond akasema kwamba mimi siwezi nikalipia keki ya milioni 10, sina hiyo hela. Oya, Tracy eti ananuna sasa. Kwa nini unafanya hivyo? Yaani kila muda ninapofikiria kitu kizuri kwa ajili ya wedding yetu, wewe unanikataa tu eh? Nimepoteza milioni 60 leo kwenye kazi. Najaribu kutuliza akili, najaribu pia kufocus, nipumue pia basi. Baby, najaribu kupanga kwa ajili ya future yetu. Kila siku nafanya mimi peke yangu kufikiria maisha yetu, lakini jibu linalotoka kwako ni no, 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 no. Ah, mimi imenishinda bana, ngoja niseme tu. Wewe mpenzi wako sikashakwambia kapoteza milioni 60 kazini leo, unachong'ang'ania ni nini tena? Eh?
Ah, Tracy, nisikilize. Nataka mpenzi ambaye anaelewa pesa inatoka wapi na sio tu kwamba anajua pesa inatoka kwenye mawingu huko juu. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni gold digger, sio? Ndio kitu ninachojaribu kukisema hapo. Mimi ni gold digger, si ndio? Ondoka sasa. Ondoka tena. Hicho ndo kitu pekee unachoweza kukifanya. Nikiwa naongea unaondoka. Baadaye tunamuona Desmond amekuja huku kwa Elizabeth. Amefika pale amepaki gari. Elizabeth akatoka nje na kumuuliza kwamba mbona usiku sana? Desmond akamwambia kwamba nahitaji mtu wa kuongea naye kwa sababu akili yangu haipo hapa, yani kichwa kinauma. Basi bana, bibi akaingia kwenye gari, kisha bibi akamuuliza kwamba kuna nini kimetokea? Mshikaji akamwambia ni mambo ya kazi, nimepoteza milioni 60 naira leo. Elizabeth alishangaa sana yani. Anauliza ilikuwaje? Mungu wangu, hiyo pesa ni nyingi sana, naira milioni 60, nyingi mno. Mshikaji akawa anasema sina cha kufanya lakini nitahakikisha nimeilipa. Elizabeth akasema kwamba basi sawa, mimi nitakusaidia na milioni 6 kama na laki 7 hivi, nitakupatia uongeze ongeze ukalipie pale. Oya, Desmond alishangaa sana, yani hakutegemea kama huyu mwanamke anaweza akasema vile. Desmond akawa anamuuliza Elizabeth kwamba kweli unataka kunisaidia? Elizabeth akasema ndio, nakusaidia, chukua, haina shida, nitakupatia kwa sababu nakuamini. Wewe ni mteja wangu mkubwa sana yani, na ninakuamini sana yani. Oya, so poa yani. Sasa mshikaji baadaye akamwambia kwamba usijali, lakini ninaweza mimi mwenyewe nikalipa, asante sana kwa msaada wako. Bibi akasema kweli jamaa, kweli nimefurahishwa sana na Elizabeth. Sasa baadaye wameongeongea pale wakakumbatiana na nini, kwa mara ya kwanza Elizabeth akakumbatiwa na huyu mshikaji. Sasa kidogo simu ya Desmond ikaita, imeita ni Tracy ndo anayepiga. Jamaa akasema kwamba mpenzi wangu ananipigia. Bibi akasema oh, ni mzuri sana, anaonekana vizuri mno. Elizabeth akajisemea kimoyomoyo akasema kwamba da, ungekuwa unajua tayari napajua kwako, namjua huyo mpenzi wako pia. Basi tu. Basi bana, wakaagana pale na nini. Elizabeth akashuka kwenye gari akawa anapunga mikono mingi sana. Mshikaji akawasha gari akasepa. Mida usiku mwingi tunamwona Desmond amelala na mpenzi wake pale. Sasa Desmond akaanzisha mada ya kwamba mpenzi wangu, mimi nilikuwa nafikiria kwamba tufanye cooking date. Iwe ni kama date fulani hivi ya kupika, yani iwe ni siku ya kupika tu. Sasa mpenzi wake akalipokea ile swala vizuri, akasema ya, tutapika mayai, tutatengeneza mkate, sijui nini. Jamaa akasema mimi simaanishi hivyo, mimi namaanisha kwamba tutapika vyakula vya nyumbani, yani fufu, wali, sijui nini. Mwanamke akasema afu mimi sasa hivi niko busy sana, sidhani kama nitapika. Hapa yule mwanamke anakwepa hilo swala la kupika hivyo vyakula ambavyo mshikaji anamtajia. Mshikaji akamwambia lakini mbona ulikubali, sasa hivi unakataa eh? Bibi akasema nisikilize, mimi niko busy, yani siwezi nikafanya kazi kama hiyo. Nipike, kwa nini nipike sasa? Eh? Kwa nini cooking date? Oya, mbona udem kabadilika ghafla sasa? Huko alikuwa ameshakubali au alikuwa anajua ni vyakula vyake ambavyo anavipika kila siku ndo ataenda kuvipika kule. Oya, ilikuwa ni ugomvi tena. Yaani hii nyumba kila siku ni ugomvi. Maswala ni yale yale. Yaani chakula ndo ugomvi wa kwenye hii nyumba. Kila mtu akalala kule, mwingine akalala huku, katikati space. Wanataka niende nikalale mimi. Leo Desmond yuko na mshikaji wake hapa, wapo kwenye gari wanapiga piga story. Sasa Desmond ikabidi amuingizie mshikaji ile swala lake ambalo limetokea usiku uliopita kwamba alijaribu kumwambia mke wake wafanye cooking date, lakini mke wake aligoma, aligoma sana. Na isitoshe kabla hajasema mavyakula ambayo anayataka yeye, mke wake alikuwa amekubali. Sasa mshikaji wake akamwambia kwa nini akatae na alikuwa ameshakubali? Jamaa akasema mimi sijui. Sasa wazo lilomjia huyu mshikaji Desmond akasema kwamba anataka aweke kamera kwenye jiko lake ili mradi aone nini kinachoendelea. Je, ni kweli mpenzi wake huwa anapika yeye au kuna mtu mwingine? Mshikaji wake akamwambia sio idea nzuri kwa sababu si ushasema anapika yeye, kwa hiyo muache tu. Jamaa akasema hapana, nitajaribu. Huku nyumbani kwa Desmond tunamuona Elizabeth kashamaliza kupika pale, anajiandaa anataka aondoke. Kidogo akaja Tris. Tris alipofika pale akamwambia oh, chakula kinanukia vizuri, akafunua pale na kukagua na nini, kisha akamwambia kwamba ngoja nikulipe pesa yako, akamlipa. Kisha Elizabeth akaondoka. Tris akawa amebaki pale anakagua kagua vyakula vyake vile, ananusa na nini kama kapika yeye vile. Oya, so poa. Sasa upande wa pili kuna mtu kashikilia simu anaangalia matukio yote yanayoendelea, atakuwa ni Desmond na tayari kashaweka kamera pale ndani. Oya, siri yote imefichuka na mshikaji tayari kashajua kila kitu kinachoendelea. Baadaye Desmond kasharudi huko nyumbani, ana hasira kinoma, anamsubiria mpenzi wake aje. Mpenzi wake alipofika pale akamwambia, oh, mpenzi wangu sikujua kama umeshafika nyumbani. Ile amefika tu pale mshikaji akamkabidhi simu. Bibi akamwambia, nini hiki? Akawa anaangalia. Ile kuangalia tu hivi akajiona yeye anafanya matukio yale yote. Oya, akaanza kusema, oh, sikumaanisha kukudanganya. Mshikaji akasema, umenidanganya. Kila siku unasema kwamba hutaki kumwajiri mtu aje atupikie, kwamba lile jiko ni la kwako tu. Ehe, huyu mwanamke amefuata nini humu? Eh? We ni muongo unanidanganya eh?
Kwa bahati mbaya sasa huyu mwanamke mimi namjua, anaitwa Elizabeth, anapika huko mtaani. Kwa nini sasa? Kwa nini unidanganya mimi eh? Mwanamke akawa anajitetea sana yani. Oya, ili kosa ni kosa kubwa sana, unajua eh? Ni bora tu angekubali mwajiri mtu ndani kama anajua kabisa yeye hawezi. Sasa kwa nini ameficha hiyo siri? Hata ile siku ulipopika hicho chakula, nilipokula, nilikwambia kwamba kina testi kama chakula cha mama yangu. Sikumaanisha ni mama yangu, nilikuwa najua kwamba hiki chakula kina testi kama chakula cha Elizabeth. Umenidanganya eh? Unajipa sifa kwa nguvu za mwanamke mwingine eh? Mwanamke mwenzako, na wewe unasema kwamba umepika chakula kizuri na cheka cheka tu. Hapana mume wangu, sio hivyo. Nilitaka nije nikwambie baada ya ndoa, sio? Baada ya ndoa iliyojengwa na uongo eh? Sidhani kama nitakuamini tena. Kisha mshikaji akamwambia nisikize, nahitaji space. Huku mshikaji anaondoka pale. Wiki moja imepita, huku kwa Elizabeth anapanga panga nguo pale. Sasa kidogo akakumbuka kwamba siku nyingi sana zimepita lakini sijamuona Oga Desmond. Hem, ngoja nimpigie. Kupiga simu, simu haipatikani. Piga simu, simu haipatikani. Elizabeth akaanza kujisemea pale, au tayari atakuwa ameshapata sehemu nyingine ya kula eh? Chakula changu sasa hivi sio kizuri. Oya, sio poa yani. Upande mwingine huku kwa Desmond anarudi nyumbani leo, anaita sana. Tracy, Tracy. Oya, Tracy hayupo. Tracy tayari kashaondoka. Desmond sasa hivi anakaa peke yake. Nyumba ishakuwa kubwa, mawazo mengi sana kwa Desmond. Sasa baadaye kabisa tunamuona Desmond yuko na mshikaji wake huko. Mshikaji wake anajaribu kumuonesha kitu lakini mshikaji ana mawazo sana yani. Sasa Desmond akasema kwamba nimemiss sana Tracy. Sasa hivi yupo nyumbani kwangu, nyumba iko tupu sana. Mshikaji wake akamwambia kwa nini sasa asirudi? Jamaa akasema ah, hapana, siwezi nikamrudisha. Siwezi nikakubali arudi pale kwa sababu ni muongo, alinidanganya. Amenidanganya sana yani. Baada ya mshikaji kusema maneno hayo, pia akasema kwamba pia nimemiss Eliza, nimemiss chakula chake, lakini pia na yeye ni muongo tu. Alikuwa anajua kila kitu lakini hakusema. Kwa hiyo na yeye pia ni muongo. So wote mimi siwahitaji kwenye maisha yangu. Mshikaji wake akamwambia kwamba lakini mimi sioni kama Elizabeth ana makosa yoyote, kwa sababu Elizabeth angejaribu kukwambia angeonekana ni muongo. Vipi kama mke wako angejua Elizabeth kasema eh? Angeonekana ni muongo, hataki mahusiano yako. Desmond akasema hata kama, lakini mimi sitaki mazoea nao kabisa yani. Baadaye mshikaji akasemaje, basi sawa, kama hutaki hivyo basi ongea na Elizabeth akufundisha hata kupika, ili mradi usije ukawa unamsumbua tena. Mshikaji akasema nitafikiria kuhusu hilo, tuondoke. Wakaondoka pale. Sasa mshikaji kaamua kuishi single au anatutania na yeye, wanawake warembo wote hao. Huku kwa Elizabeth kama kawaida yuko na Boyoyo. Oya, ni kelele tu pale. Wamebishana sana pale kidogo, kaja mwamba Desmond. Desmond alipofika pale, Elizabeth akatulia kidogo. Kisha Desmond akawa na story nyingi, akamwambia kwamba tunaweza tukaongea nje. Lizzie akasema okay, sawa, hamna shida. Lizzie akatoka. Lizzie ametoka tu pale, Boyoyo akaanza kusema, yani huyu kijana anakuja kuniharibia mapenzi yangu mimi eh? Anajikuta TikToker influencer eh? Vijana wa sasa hivi bana, na gari lake la zamani sana hilo. Maneno ya mkosaji haya. Mshikaji huku nje baada ya kumuita Elizabeth akaanza kumsema tu, kwa nini ulinificha? Na we ni muongo pia. Bibi akasema hapana, mimi sijakuficha, mimi siwezi kuingilia mahusiano yenu. Mshikaji akasema hamna, wewe umefanya makusudi, umeniacha na kula chakula chako pale nyumbani bila kujua mke wangu ananiongopea na wewe umesapoti uongo. Bibi akasema hapana, mimi sijasapoti uongo, na kama nimekukosea naomba sana unisamehe. Basi bana, mshikaji baadaye akamwambia sawa, mimi nahitaji unifundishe kupika. Mshikaji akasema ah, sasa kwa nini nikufundishe? Kwa nini simfundishe Tracy? Jamaa akasema Tracy sasa hivi haishi kabisa nyumbani kwangu. Bibi akashtuka eh, kwa nini? Ah, tusiongelee sana kuhusiana na hayo mambo. Lini tunaanza kupika? Bibi akasema ah, mimi sijui, panga wewe. Jamaa akasema basi sawa, kuanzia weekend hii tunaanza kupika. Sasa leo huku nyumbani kwa Desmond tunamuona mshikaji anafungua mlango. Kufungua mlango anamfungulia nani? Huyu bibie Elizabeth. Alipofika pale lesson ya mapishi ikaanza. Mshikaji akawa anajifunza pale kupika na nini, kukatakata zile mboga. Oya, ni furaha kati yao. Sasa baada ya mshikaji kumaliza kupika akatoa chakula kile kisha akampatia nani? Elizabeth amsaidie kumjaji. Elizabeth kuonja chakula cha kwanza, oya, akakunja sura, akaweka pembeni, akatema. Kuonja chakula cha pili, akasema oya, hiki chakula ni kitamu kinoma yani. Wakagonga tano pale nini, wakafurahi. Kisha Elizabeth akaingizia mada tofauti kidogo, akamwambia Desmond kwamba please, nilikuwa naomba sana msamee Tracy na arudi nyumbani muendelee kuishi. Hakuna binadamu ambaye ni perfect kwenye hii dunia. Isitoshe, ukisema uishi kwa hivyo kwamba kila mtu akikosea utamuacha au mtaachana, hautampata mtu ambaye akosei. Kila mtu anakosea na kila mtu ana mabaya yake. Hata mimi nina mabaya yangu na mwanamke wako pia ana mabaya yake. So kakosea, inabidi umsamehe tu. Mshikaji akamsikiliza kisha akamwambia ah, okay, tuachane na hayo mambo. Ndugu mtazamaji, usiondoke, nina bonge la surprise. Kuna mtu nilikuwa namuombea sana yani kwenye hii movie. Leo tunamuona yuko Tracy, Desmond na Elizabeth.
Tracy akasema kwamba asante sana kwa kutusaidia kwa sababu umefix kile kitu ambacho kimeharibika. Elizabeth akasema hapana, msijali, ni kawaida tu na nini vitu kama hivyo. Sasa baadaye Desmond akatoa bahasha akamwambia kwamba chukua hii bahasha ni kwa ajili yako. Elizabeth akapokea pale, kisha jamaa akamwambia kwamba hiyo ni cheki ya milioni 10 tumekupatia ili wewe uangalie unaanzishaje maisha yako kwenye restaurant yako, kama utarekebisha au utafanyia nini, chukua ni ya kwako. Oya, Elizabeth alifurahi sana, akapiga magoti anawashukuru, anamwambia hapana, hem simama, wanamsimamisha pale. Haikutosha, washikaji wakasema kwamba na tumekuchagua wewe utakuwa mpishi mkuu kwenye harusi yetu. Oya, Tracy akasema mimi nitakuwa mpishi mkuu kwenye harusi yenu. Oya, alifurahi kinoma yani pale. Sasa ikawa ni furaha baina ya watu watatu. Ah, mimi nijua labda mshikaji atamuoa Elizabeth. Kwa mujibu wa movie wanasema kwamba miaka 2 ikapita, tunaona kuna restaurant moja ya kifahari sana, watu wanakula wanaenjoy. Kidogo akaja Elizabeth, alipofika pale akawa anawasalimia na nini. Oya, restaurant ya Elizabeth imekuwa kali sana. Sasa kuna surprise nataka nikuonyeshe, kaa hapo hapo usipepese macho. Unamkumbuka Boyoyo? Ngoja nikuletee Boyoyo. Boyoyo huyu hapa sasa. Boyoyo kawaka kinoma, oya, maombi yangu yamefanya kazi. Boyoyo amefika pale na nini, Elizabeth alivyomuona alifurahi sana yani. Akanamuuliza Boyoyo, ni wewe kweli? Ah, unang'aa kinoma. Mshikaji naye akamwambia oya, na wewe umeng'aa sio poa. Sasa mshikaji akamwambia kwamba unakumbuka milioni 200 nilizokuambia nilizokuwa nimebeti? Bibi nilishinda. Sasa hivi naendesha benzi pale nje. Mshikaji alipambana sana mpaka akafanikisha. Sasa mshikaji amefika hapa akamwambia kwamba Elizabeth, mimi nimekuja hapa na lengo moja tu, bado mimi nataka nikuoe wewe tu na kuwaza kila siku. Elizabeth akamwambia hapana, mimi siwezi kuwa na wewe, wewe ishi tu maisha yako Boyoyo, au sio? Kwanza msikia, karibu kwanza ukae, njoo ule, kaa hapa. Amekaa pale mshikaji akawa anakatakataa. Elizabeth akamwambia tena wewe usiniambie hivyo, nitakukumbusha madeni yangu ya nyuma utanilipa. Jamaa, sasa nikulipe nini tena? Oya, wakaanza kubishana pale, wa ni furaha sana yani. Boyoyo kukata tamaa kwa sababu ya Elizabeth. Kama Elizabeth asingekuwa anampatia changamoto zile, mshikaji angekata tamaa mapema sana, lakini amefight kiasi kwamba amefanikisha kupata milioni 200 na sasa hivi anaishi maisha yake mazuri tu. Okay, hii movie inaishia hapa. Kama hujatizama movie nyingine na kuwekea linki hapo, bonyeza na uende ukaangalie. Kama bado hujasubscribe, subscribe na utana notification bell ili wa kwanza kupata notifications za recap mpya zinapotoka hapa kwenye hii channel. Asanteni sana, bye.